Every family has a black sheep. Lazima kwenu kukuwe na yule mama mwenyewe, kukuwe na yule mtu mwenyewe. Ukiwa Nairobi, huwa unapigiwa simu na mama yako, ukiambiwa ukujie ndugu yako, ukujie dada yako, sababu ya vyenye amesugua madhi. Unaona ile sufuria yenye ulinunua Desemba, hiyo ndio alikunywa jana. Unaona ile pasi yenye ulinunua nunulia madhi ati wakatakatage nayo nini, apigage nayo nguo, basi hiyo naye ndiye alikunywa juzi. Sasa unaona ile makadamia yenye mnafikiria mtauza, hiyo nayo aliuza ikiwa kwa mti tu kama haijatubu. Yeah. Wacha nikwambie kitu, every family has a black sheep. Ati lazima kukuwe kuko na kitu utatafuta kwa nyumba, huoni huyu jamaa alikunywa, yeah? Ama sister yako mwenye lazima akitoka kambi akuja atoe fujo aseme atachoma. Sasa wewe lazima every Friday uende ukamkanye, or else lazima uko na namba ya kwa chief wa kwenu ama polisi wa kwenu, sababu hujui ile chenye your black sheep in the family anaweza fanya. Lazima uitiwe yeye akiwa amechapana kwa mbaa na akauza hizo akavunja hizo glasi zote, akisema kwao ni matajiri, ati utakuja kulipa. Lazima ukuwe na yule mtu mwenyewe kwa simu yako anapigaga inaisha moto na huwezi kumtoa, sababu maybe ni wa sister yako, ni wa kazi, ama ni mtoto wa sister yako, ama ni mtoto wa brother yako. Lakini in any family lazima ikuwe na black sheep. Saa zingine black sheep zinakuanga ndivyo muweze kujua kuko na Mungu na muweze kujua hata wewe mwenye kubarikiwa sio kupenda kwako, inakuletaka ndivyo uweze kutame your pride, na ujue Mungu akikubariki sio wewe. Maybe wewe ni mpira ilibadilika, wewe ndiye ungekuwa that black sheep in the family. Unfortunately ukatokezea kwa nyumba mbele, ukazaliwa mbele ama ukazaliwa nyuma. Otherwise imagine wewe ndiye ungekuwa that black sheep. So shukuru huyo black sheep, sababu wewe ndiye ungekuwa that black sheep. Msaidiage tafadhali maishani. Na vyenye kunakuwa na black sheep, bado ndivyo kunakuwa na the blessed one. Lazima kwa familia kukuwe na kale kamtu kenye katakuja kuwatoa kwa shida, kwa mashida. Hakuna venye mnaweza laaniwa ati nyinyi wote, watu wote kwa hiyo familia, watu wote wanakaa nini, wanakaa scarecrow. Hapana, lazima Mungu aoshe mmoja wenu. Nimekuombea aje ukuwe wa hao wenye Mungu ataosha, ukuwe wewe ndio utaosha familia yenu.